Watoto.
Weka ile.
SDA haina tofauti tena na makanisa haya yote ya Jumapili.
Eh?
Sawa sawa, 1 2. Sawa kabisa, sawa.
Nani amekuja? Nani? Boss, mwenye alikuwa anamgoja.
Ama tuendelee tu na.
Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya fursa hii ya kipekee ambayo tena ametujalia kuweza kufika mida na saa kama hii siku ya leo kuweza kuendelea kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu ilivyo ada na desturi ya manabii na mitume. Kwa hivyo tunachukua fursa hii tena kuweza kualika siku ya leo ili tupate kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu. Tunaelimishana, tunanoana, tunaonyana, tunarekebishana. Hivyo ndivyo maandiko matakatifu yanavyotushauri katika vitabu. Na basi tutakuwa ni wenye kuzama katika mafundisho ya siku ya leo, maana kila jambo liko sawa. Kile tutakachokifanya leo tutachukua vile vile muda mfupi kuweza vile vile kuweka mdahalo kidogo tu ili kuweza kuelimisha jamii ipate kuelewa ni kipi ambacho hasa tunakizungumzia. Na mdahalo ulioko mbele yetu ni kwamba tunajaribu kuangalia ibada ambazo zinaendelea katika ulimwengu ambao tuko leo ni ibada za namna gani, na hizo ibada ni Mungu yupi ambaye anaabudiwa. Kwa hivyo tutakuwa ni wenye kuangalia katika vitabu tujue Mungu ambaye anaabudiwa ni Mungu aina gani. Na kwa sababu tuna baadhi ya wasabato ambao wale wanajiita Seventh Day Adventist Church New Organization. Kwa hivyo tutataka kufanya nao mdahalo kidogo, ambapo tutafanya ni wenye kualika dakika angalau 15 15 wafundishe yule Mungu ambaye wanamwabudu ni Mungu yupi, alafu nasi pia tuweze kumfundisha Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu yupi. Dakika 15, baadaye 15. Pande zote mbili zitachukua dakika 30 kwa sababu ya muda. Alafu kama kutakuwepo na maswali yataweza kujitokeza baadaye.
Dakika 15 haikutoshi. Mimi hata ukinipatia 5 nitakuelezea Mungu mwenye naabudu.
Elezea hiyo nikuulize swali, alafu kesho mimi nataka muda.
Kwanza nataka wewe uanze ufundishe huyo Mungu wenu.
Maana mimi wewe ndio uliasi Mungu huyo, ndio mimi nataka huyo Mungu huyo. Maana ndio maybe nijue.
Haya, nataka kuchukua dakika 15 alafu nikupatie dakika 15. Hiyo mengine utakuja. Nikufundisha tu.
Alafu hebu wacha kung'ang'ana unapangana ndio. Kesho unakubali.
Ni nini uoga ya nini? Maana tuko hapa wiki mbili.
Si mimi ndio nimeingiza mjadala.
Tuko hapa wiki mbili.
Nakwambia kama ni
Ukuje kesho, ukuje wiki zote, sisi tuko hapa. Kwa leo chukua dakika 15 tuende, maana mada ni mingi. Sawa?
hii mada hii tumeidiscuss siku tatu. Leo tunakuja, kesho tunadiscuss na Friday siku.
Unajua muda unaenda, nataka nianze, sawa? Wewe jiandae, nikimaliza uingie. Hapo kutakuwa na muda, tutaulizana maswali. Haya, kwa hivyo tutakuwa ni wenye kuanza shughuli za siku ya leo, na naomba uniwekee muda pale ili tuweze pia kuangalia ni saa ngapi, alafu tuanze kuhesabu. Ikifika 15 basi nafika tamati. Hebu tujue kwanza mida hii ni saa ngapi haswa? Saa 11:55. Kwa hivyo tunamaliza saa 12, saa 10, saa 12 dakika 10. Basi nianze na kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza, anasemaje?
Inasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Naam. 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 Sawa. Huyo ni Mungu ambaye tungependa tuanze na sehemu hiyo. Anasema kabla ya jambo lolote tuanze na maombi. Basi kote ulipo mtu wa Mungu, fanya kutia nia tupate kuomba. Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya masaa haya. Tumekuja mbele zako masaa haya tukiwa na wingi wa shukrani kwa ajili ya kipawa cha uhai ambacho tumetujalia ili tuweze kuwa wazima. Awali ya yote, tuepushe na madhambi na kubali kutusamehe dhambi na makosa ambayo tunapotenda, ima kwa kuona, mengine kwa kusikia, kwa kuwaza, mengine tunatenda kwa kujua, mengine kutokujua. Tusamehe ili tuweze kubarika pamoja na ibada zetu. Wote watakaosikiliza na wakabidhi mikononi mwako, uwe ni wenye kuwajalia neema hii wapate ujumbe. Tunaomba haya machache kupitia katika jina la Yesu mkombozi wetu, amina. Basi moja kwa moja takuwa ni wenye kuingia katika somo. Mada ni Mungu yupi ambaye anafaa kuabudiwa haswa katika makanisa. Sasa mimi kama msabato wa zamani, kwa nini najiita msabato wa zamani? Yeremia anasemaje? 16 mstari wa ngapi? Wa 6:16 anasemaje?
Yeremia 6:16.
Tupe habari.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Nini? Simameni katika njia kuu mkaone,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
mkaulize habari za mapito.
Ya zamani.
Huyo ni Yeremia, Mwenyezi Mungu amemtuma kwa taifa la Israeli. Walipomwacha Mungu, ilibidi nabii ainuliwe Yeremia, akakwenda kuwaambia watu warudi katika mapito ya zamani, yaani yule Mungu ambaye walikuwa wanaabudu, maana walikuwa wameacha Mungu wao aliyewakomboa kutoka katika nchi ya Misri. Basi wakamwacha yule Mungu, wakaingilia miungu. Yeremia akawa ametumwa, yeye akiwa amesema katika mapito ya zamani, anaambia wale wameacha yale mapito ya zamani, rudini katika mapito ya zamani. Je, hawa watu walikubali ama walikataa? Tupe habari.
Inasema hivi, hii wapi njia iliyo njema?
Naam. Aha.
Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Sawa. Nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Tupe habari.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo
Walisemaje? Hatutaki kwenda katika njia.
hiyo.
Kwa hivyo hawataki kufanya kurudia katika ule Mungu wa Israeli.
Waisraeli.
Oh, Yeremia akawa amebaki pale pale katika mapito ya zamani. Anawaambia wale, jamani, rudini. Baadhi ya watu walikubali, baadhi ya watu walikataa. Sasa hapo ndipo tuko kipindi hiki cha leo. Ni Mungu yupi ambaye anafaa kuabudiwa? Ni Mungu mpya ambaye ameletwa katika makanisa leo, au ni yule Mungu wa zamani wa Musa na wa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Ni Mungu yupi? Na wale walikuwa na Mungu huyo alikuwa ni Mungu aina gani? Kwa hivyo nataka tuangalie polepole katika hiyo sehemu tupate kujua. Sasa ikiwa watu wamekataa kurudi katika mapito ya zamani, tunafaa tufanyeje? Na wale watakaorudi wakati njia imekuwa ni yenye kubadilishwa wafanyeje? Nipe kitabu cha Isaya 28:12. Isaya 58:12. Biblia inasemaje?
Isaia 58:12.
Tupe habari.
Pumzi ya Mungu inasema hivi, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Aha. Watu wako watapajenga mahali palipo ukiwa,
utainua msingi ya vizazi vingi,
utainua misingi ya vizazi vingi.
nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Kwa hivyo yule atakayekuwa anainua misingi ya vizazi vingi ataitwa nani?
Mwana matengenezo.
Mwenye kutengeneza. Kwa hivyo lazima turudishe watu katika mapito ya zamani, wamrudie Mungu wa Biblia, Mungu wa zamani, Mungu wa mbingu na nchi. Hao watu watakapoonekana wanafanya jambo lile, wanaitwa wana matengenezo. Ndio sisi tuko hapa All SDA, tunafanya matengenezo. Wale watu waliotoka katika SDA ile ambayo ni ya zamani, wakaingia katika mfumo mpya wa ibada, wakaingia katika Mungu mwingine, tunawarejesha katika Mungu wa zamani. Baadhi ya misingi ambayo iliharibiwa, mojawapo ni msingi ambao unaitwa Mungu. Hebu niangalie katika Biblia, Mungu wa Biblia ni Mungu wa ngapi? Nianze na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Biblia inasemaje? Tupe habari.
Kumbukumbu la Torati 6:14
Mstari wa 4.
inasema hivi, 6:4, sikiza ee Israeli,
Sikiza. Mwenyezi Mungu huyo ni Musa anasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu ati ni wangapi?
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Bwana ndiye mmoja,
Kwa hivyo Bwana Mungu wetu ni wangapi?
ni mmoja.
Twende
Nawe mpende Bwana
na huyo Mungu tumpende yeye, Mungu wako kwa moyo wako wote.
Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Kwa hivyo huyo ndiye Mungu ambaye tumekuja kumtangaza. Mungu wangapi?
Mmoja.
Niuliza kwa Ngapi? Nipe kitabu kimoja cha Mwanzo 22 mstari wa 16. Huyo Mungu ni mmoja katika watatu ama ni mmoja tu au vipi? Twende.
Mwanzo 22:16.
Anasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana
Tupe habari. Nini? Kwa hivyo huyo Mungu anasema ameapa kwa nafsi.
yake,
Nafsi ni moja ama amesema kwa nafsi zetu ama nafsi yake?
nafsi yangu mmoja
Kwa hivyo ni Mungu mmoja ndiye tumekuja kumtangaza.
kumtangaza.
Aha, nipe pia tuangalie katika hiyo sehemu amesema nafsi moja. Isaya, wewe unasemaje? 48:11, tuulize kweli Mungu ana nafsi moja ama ni tatu katika mmoja? Tupe habari.
Inasema hivi, Isaya 48:11, kwa ajili ya nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu,
Naam. Tupe habari. Kwa ajili ya oh, kwa hivyo sio nafsi zetu, ni nafsi.
nafsi yangu ni mmoja, mmoja.
Kwa hivyo Mungu ni wangapi? Aliye na nafsi ngapi? Basi huyo ndiye Mungu tumekuja kumtangaza katika viwanja hivi. Huyo ndiye Mungu. Kwanza tusaidie huyo Mungu tumuiteje? Nipe kitabu cha Wakorintho wa kwanza, anasemaje katika maandiko matakatifu 8:6. Wakorintho wa kwanza 8:6. Tupe habari.
Wakorintho wa kwanza 8:6.
Aha.
Pumzi ya Mungu inasema hivi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Inasemaje? Kwa hivyo Paulo, mitume hao wanahubiri lile jambo ambalo manabii walihubiri, Mungu ni mmoja aliye na nafsi moja.
Moja.
Sasa Paulo anasema kwao pia Mungu ni
Mmoja tu aliye Baba,
naye anaitwa Baba. Twende,
ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
vitu vyote vimefanyaje?
vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Aha. Twende.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo.
Oh, kumbe huyo Mungu mmoja ambaye ni Baba yuko na
Bwana mmoja Yesu Kristo.
oh, kumbe si Mungu wawili, kumbe yuko na Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
Mmoja Kristo.
Kwani Yesu Kristo ni nani? Ipe kitabu tuweze kuelezea, iweze kutusaidia. Wewe Kristo ni nani haswa? Nipe kitabu kimoja cha Mathayo 16:18. Biblia inatuelekeza jambo gani? 16 anza 13, anasemaje?
Mathayo 16:13.
Tupe habari.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Aha. Nini? Sawa.
Wakasema, wengine unena yu Yohana Mbatizaji,
Nini? Watu wanasema Yesu labda ni Yohana Mbatizaji.
wengine Eliya,
Watu wengine wanasema labda Yesu ni Eliya.
wengine Yeremia,
Wengine wanasema labda Yesu ni Yeremia
au mmojawapo wa manabii.
au mmojawapo manabii. Hao ni majibu manne yametolewa. Tupe habari.
Akawaambia,
Yesu akageuka kwa wale mitume, manake watu wa kanisa sasa, wachana watu wa nje, nyinyi watu wa kanisa, pasta, Yesu ni nani? Twende,
nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
tupe habari.
Simoni Petro akajibu akasema,
Askofu akasema hivi,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
ati Yesu Kristo ni nani?
Mwana wa Mungu aliye hai.
Oh, kumbe Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai.
Mwana wa Mungu.
Oh, kumbe si Mungu namba 2. Okay. Haya, kumbe Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, siye Mungu namba 2.
Wa Mungu.
Oh, hiyo ni Biblia. Niulize Wasabato wenzetu wale wa zamani waliamini nini? Fundamental Principle namba 2, ukurasa wa pili, anasemaje? Waliamini nini? Sasa tuingie katika makanisa. Makanisa nayo inaamini nini? Sikia.
Inasema hivi, fundamental principles.
Aha. Aha.
There is one God,
Ati kuna Mungu mmoja,
a personal
a personal spiritual, mwanadamu Mungu ambaye ni wa kiroho.
spiritual being,
Aha.
the creator of all things,
Muumbaji wa kila kitu, omnipotent, omniscient,
omnipotent, omniscient, and eternal, infinite in wisdom,
eternal, infinite in wisdom, holiness, justice, goodness,
holiness, justice, goodness, truth, and mercy, unchangeable, and everywhere present by his representative, the Spirit.
unchangeable. Kila mahali ako kwa ameakilishwa na Roho wake.
Mtakatifu.
Hajaakilishwa na Mungu Roho, ameakilishwa na Roho wake.
Hapana. Wake
Oh, huyo ndiye Mungu ambaye Wasabato wa zamani walimwamini since 1844.
walimwamini.
All SDA.
SDA
Haya, nisaidie wa leo wanaamini nini? Nisaidie katika ukurasa Church Manual ukurasa wa 23 ama ukurasa wa 158, twende 57, anasemaje? Sikiliza tuangalie hawa Wasabato wa New Organization nayo wanasema nini? Sikiliza.
inasema hivi, fundamental beliefs of Seventh-day Adventists, the Trinity.
Hey. Aha. Deti.
The Trinity.
Twende kwamba Mungu ni mmoja.
There is one God. Mmoja.
Twende ngoja.
Father,
Unataka usome kila kitu. That there is one.
there is one God.
Nini kinafuata hapo?
Semicolon.
Semikoloni, maana yake huyo Mungu anamuelezea ni nani?
Ni nani?
Tupe habari zake.
Father, comma, Son, and Holy Spirit.
Baba, Mwana, aha.
A unity of three coeternal persons.
Ati muunganiko wa watatu, muunganiko wa watatu.
Wa watatu. Watatu.
Huyo siye Mungu wa Biblia, huyo ni fake. Anapatikana wapi? Katekisimu ukurasa wa 16. Huyo si Mungu wa Biblia.
Inasema hivi, katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Twende ukurasa wa 16.
Utatu Mtakatifu.
Trinity.
Katika imani ya Kikristo, fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Linalosema nini?
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Aha. Aha. Tupe habari.
Walakini kuna Mungu mmoja tu, mmoja tu, watatu, wala sio watatu.
Ati ni Mungu mmoja, lakini wametaja wangapi? Aha.
Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa,
Ati mpaka wao pia hawaelewi.
hawalielewi.
Naona sasa shida ndio hii, ndio Mungu wa Sabato leo amekamata. Hiyo ndio shida. Kwa hivyo, kwa sababu ya muda, mimi nitafanya nifikishe tamati katika hiyo sehemu, niwapishe Wasabato wa leo New Organization. Hebu mtuambie, huyo Mungu mwenye tumetangaza ndiye Mungu ambaye mnaabudu ama ni tofauti? Karibu dakika 15.
Haya, uweze kubarikiwa kabisa kulingana na chenye umefundisha, na ubarikiwe pia kwa huu muda ambao umetupea. So nataka tuingie katika somo na muda, maana ni mchache, kutoka kesho na kuendelea tutarudia hii mada, lakini siku ya leo tunaenda kwa ufupi ufupi. Although kuna mahali lazima tusafishe mwalimu. Kijana anasema yeye ndio old SDA.
Yes.
Hiyo old SDA kwanza utatuweka sawa, inatoka wapi msomaji?
Yes.
Na hata nimpe ahadi, akitoa kwa kitabu jina tulipewa linaitwa Old Adventist, si tunalipa yeye?
Hapa hapa.
Hebu soma, tunaitwa namna gani? Soma kitabu ile yenye ameenda amesema ile pioneer walisoma walikuwa wanaitwa old. Soma kitabu chako pale.
Nisome
Yako hapo.
ninasoma 4BC
Mwenye alipewa jina Seventh Day Adventist.
4B SG inasoma
Yes, alituambia inaitwa Old SDA ama Seventh Day Adventist. Ndio?
54.1.
Twende haraka haraka msomaji.
I was shown in regard to the remnant people of God taking a name.
Yes. Mungu alionyeshwa na Mungu katika njozi watu wa Mungu ambao wanaitwa masalio wakiwa wanachukua jina, wakiwa wanapewa jina. Jina gani mwalimu? Endelea mbele.
Inasema two classes were presented before me.
Ndio unaona hapa ziko mbili, ndio?
One class embraced the great bodies of the professed Christians.
Yes.
They were trampling upon God's law and bowing to a papal institution.
Yes.
They were keeping the first day of the week as the Sabbath of the Lord.
So hawa ni wengine na hawa ni wengine. Teremka sasa the meaning of the name chini.
Not
54.3 hapo.
54.3 inasema no name which we can take will be appropriate, but that which accords with our profession
Ndio? Yes. Yes. Imekataa no name which we can do what? Take.
can take.
Our name is what?
Seventh Day Adventist.
Hii old, hii ukiita SDA ni ya kwako ndugu yangu, hii haijulikani. Hiyo utawatafutia wenyewe.
Atatusomea hiyo.
Na hata atuambie ushauri uko hapo kwa shule za kanisa, atuambie wamefungua hata moja. Hii imeanza last year, si ndio?
The name Seventh Day Adventist.
Yes.
Haina hiyo.
Hiyo ni yako ndugu yangu. Na unaangalia, rudia tena.
The name Seventh Day Adventist, the name Seventh Day Adventist is a starting rebuke to the Protestant world.
Ndio. Inasema Old ama Seventh Day Adventist.
Seventh Day Adventist.
Ndugu yangu, hiyo utapeleka nyumbani. Sasa turudi kwa mada.
Yes.
Mada tunaulizana Yesu ni nani?
Kabisa.
Yeye anadai anaabudu Mungu mmoja. Nasi tumesema tunamwabudu Yesu kama Mungu.
Amen.
Tena yeye ndiye Mungu wangu na sina shida wala siogopi. Tena situmii kitabu kingine isipokuwa Biblia peke yake. Hiyo ni imani ya tosha. Msomaji, muda angali mchache, kesho itaeleweka vizuri.
Naam.
Lakini tutaenda kwa ufupi mbio mbio. Yesu anapojidhihirisha kama mwili, unajua amesema Yesu si nani? Mungu.
Mungu.
Twende tu kieleweke, si ndio?
Kabisa.
Hiyo ni mada rahisi, kama kuelewa ni rahisi. Msomaji, Timotheo wa kwanza 3:16.
Naam.
Twende. Hawa watu wanajua Yesu ni Mungu. Kama ni Muislamu useme ni wa wapi?
Kaa mahali pamoja.
Twende ndugu yangu. Tembea na kamera yako, mimi natafuta penye sauti yangu nasikia itashika mzuri.
3:16 Timotheo.
Twende msomaji.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Hey! Ndio?
Mungu
Ati nani? Hey!
alidhihirishwa katika mwili.
Rudia tena.
Mungu, bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Hey! Hey! Ndio? Nani?
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Hey! Mwenye alidhihirishwa katika mwili anaitwangwa nani?
Mungu.
Tito 3:10, Tito. Soma Tito 2:13.
Tito 2:13.
Twende
Kitabu ni Tito 2:13 inasema,
2:13. Biblia iko wazi, haihitaji kupapasa papasa. Twende msomaji.
tukitazamia tumaini lenye baraka,
Tukilitazamia nini?
tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo,
Hey! Yesu tunapotazamia mafunuo ya utukufu wa Kristo. Endelea.
Kristo Yesu, Mungu mkuu.
Hey! Kadogo au mkubwa?
Mkuu.
Rudia tena asikie.
Inasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu.
Yesu ni nani? Hey! Hey! Seventh Day tunaamini Yesu ni nani?
Mungu mkuu.
Hiyo uelewe. Msomaji amesema hiyo ni yetu na tunasoma Biblia.
Naam.
Si ni kweli?
Kabisa. Yes.
Tunaendelea na hiyo Biblia. Biblia inasema Yesu ni Mungu mkuu tunapomtazamia atakaporudi. Isaiah 25 verse 10. Twende tu. Twende haraka haraka msomaji.
25:10 Isaiah inasema,
Kwanza hii mada kesho ianze mapema. Kieleweke. Hiyo vitabu mnasema sijui Bioneer tutazisoma zote. Twende msomaji.
kwa maana mkono wa Bwana
25 9 10.
10. Kwa maana mkono wa Bwana utulia katika mlima huu na Moabu atagawanywa.
Verse 9.
9 inasema katika siku hiyo watasema, katika siku hiyo watasema, tazama, tazama, huyu ndiyo Mungu wetu, ndiye ndiyo tuliyemngoja.
Ndio. Ati nini? Tena mwenye tunangoja anaitwangwa nani?
Mungu.
Na huyu anasema ni nani?
Sio Mungu, sio Mungu.
Umemsikia pale, si Mungu. Si, na Biblia inasema mwenye tunangoja anaitwa nani?
Mungu.
Najua tunashangaa. Wacha nikwambie aliyoongea na manabii kutoka Old Testament mpaka New Testament.
Huyo anaita Yehova, huyo anaita the Father.
Huyo anaitanga Yehova.
Anafaa ambiwe.
Hata ajui Yehova ni nani. Msomaji, Exodus 6 verse 3.
Naam.
Tusikie Yehova ni nani. Twende mbio mbio.
6:3 inasema, nami nilitokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi.
Yes. Ndio. Yehova alitokelezea kama nani?
Mungu Mwenyezi.
Kumbe ukiulizwa Yehova utasema ni nani?
Wacha tusome Kizungu.
Ni Mungu Mwenyezi.
Kizungu inaenda hivi.
Piga kizungu kidogo pengine ataelewa.
Inasema, and I appeared unto Abraham, unto Isaac, and unto Jacob by the name of God Almighty.
Ndio. Yes. Mwenye anaitwa Jehova alikuwa God of Almighty. Si ni kweli?
But my name Jehovah was I not known to them.
My name is who? Tuulize Zaburi. Zaburi 83 verse 8, verse 18. Tuangalie huyu Jehova ni nani? Alafu niende kwa hizo vitabu anasema nimuonyeshe imetajwa wapi akiwa ni Yesu.
83
83 verse 18 something.
83:18 inasema
Twende msomaji. Twende haraka haraka.
wajue ya kuwa wewe
Wajua ya kuwa wewe
uitwaye jina lako Yehova
huyu mwenye anaitwangwa jina lake Yehova,
ndiyo peke yako uliye juu
yeye ndio peke yake aliye wapi?
juu juu ya nchi yote,
Ako juu. Juu ya nini?
ya nchi yote.
Isaiah 26 verse 4 ndio nimuonyeshe sasa.
26:4 Isaiah. 26:4 inasema, 26:4 Biblia inasema, mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova
Inasemaje? Mtumaini Bwana. Ndio Bwana Yehova.
ni mwamba wa milele.
Kumbe mwamba wa milele anaitwangwa nani? Na tuulize Yesu kwanza, wewe unaitwangwa mwamba, alafu ndio twende mwenye anamuita Yesu kwanza.
Yehova.
Tuulize Yesu, tumeambiwa mwamba Yehova. Kumbe ukiita Mungu mwamba Yehova uko correct au umeanguka mtihani?
Ndani kabisa ya mada 26:18 kitabu ni cha Mathayo 26:18 inasema, 26:18
Aya, Mathayo 26 verse 18 inasemaje? Inasemaje?
inasema, akasema eneni mjini.
Akasema 26 16 18, sorry.
16:18 16 samahani mwalimu, 16:18 16:18 inasema, nami nakwambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu,
Inasemaje? Yesu anapojiongelesha anajirifaa kwake kama nani? Yesu akijileta anajiita yeye ni nani? Mwamba.
mwamba
Na tumeambiwa mwamba anaitwangwa nani? Jehova.
Jehova.
Nadhani tuko pamoja. Huyu Jehova ambaye ni mwamba, tuulize Biblia tena, anakuanga nani? 1 Corinthians 10 verse 4.
1 Corinthians 10:4. Corinthians 10:4.
Hapa kitaeleweka, hiyo iko sawa. Twende msomaji.
10:4 inasema, wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho,
Korintho anatukumbusha wale Waisraeli waliokunywa kinywaji kile kile cha Roho. Ndio?
kwa maana waliunywa mwamba wa Roho,
Kumbe waliunywa mwamba wa nini?
wa Roho,
Na mwamba ule, endelea.
na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Kumbe mwamba ulikuwa ni nani?
Kristo.
Anapenda sana ile ni G White. Hebu mpatie hapa. Ambia hapo juu. Tunataka kuona Jehova ni nani?
Jehova.
Jehova. Hiyo inaitwa Bible Commentary Volume 7 AB.
Bible Commentary AB
Twende msomaji.
from 439 inasema, Jehovah is the name given to Christ.
Twende. Jehova inakuwa jina ya nani?
Kristo.
Ile ni G White akikuja usiatampiga bakora.
Huyo hawatakuwa na yeye kwa kiti moja huyu.
Maana ile ni G White anasema Jehova is the name given to who?
Christ.
Na huyu amesema Yesu si nani?
Yeah.
Na Biblia inasema Jehova ni jina la nani?
Sio Yehova. Ni mwamba na ni Kristo.
Na ni Mungu. Hapo mjadala gani huko?
Kabisa. Imeisha.
Sasa amesema Yesu akija anangoja Yesu mwenye si Mungu. Nikuulize wewe Yesu, wewe unakuwa Mungu ama mwanadamu? Msomaji, Ufunuo 21 mstari wa 7.
Naam.
Yesu ajiongelee mwenyewe, ndio.
21:7
Twende.
inasema, yeye ashindaye
Hey. Yesu anasema yeye ashindaye mambo ambayo washindi watayarithi ni gani?
atayarithi haya,
Twende.
nami nitakuwa Mungu wake,
Hey. Yesu anasema atakuwa mwana wa Mungu kwako ama atakuwa nani?
Mungu Mwenyezi.
Yesu atakuwa nani?
Mungu
Na yeye anatuambia alitoka SDA. Juu tulisema Yesu ni nani?
hapa
Ni Mungu.
Mungu
Yeye anataka tusemange tu ni mwana wa Mungu. Si mwana wa Mungu tu, pia ni Simba wa Yuda, pia ni Adam, ni yote ndani ya nini?
Yote.
Sisi hatuna shida ukisema ni mwana wa Mungu iko sawa, ukisema ni Mungu iko sawa, hata tunaweza muongezea ni nabii, anaitwa mighty prophet.
Ukimwita mwamba.
Sasa hatuna shida na hizo, lakini hatukatai Yesu kuwa Mungu, tena si uungu mwingine. Msomaji, Isaya 43 verse 10. Unajua wanasema kuna Mungu mwingine mkombozi.
Isaiah 43:10.
Yesu ndio Mungu mkuu, tena ndio mkombozi wetu. Twende.
43:10 Isaiah inasema, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana,
Ndio Bwana anatuambia sisi ni mashahidi wake. Tuendelee.
na mtumishi
Mtumishi niliyemchagua, ndio Ndio.
niliyemchagua, mpate kujua na kuamini na kuyafahamu ya kuwa mimi ndiye,
Ndio. Mimi ndiye
kabla yangu hakukuumbwa Mungu awaye yote, hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwepo mwingine.
kabla yangu, ndio, na baada yangu. Sijui kama naelewana vizuri.
Okay.
Teremka chini kidogo.
Inasema
Anahangaika, simu imeenda. Ulisema muda, twende bio bio.
mimi na mimi ni Bwana,
Mimi ni Bwana.
zaidi yangu hapana mwokozi.
Kumbe mwokozi wetu anakuwa nani?
Mungu na ni Kristo
Na ni Bwana Kristo ndiye mwokozi wetu, na ametuambia zaidi yake hapana nani.
kabisa, mwingine.
Mjadala kwa hapo ndugu zangu. Mimi nasoma Biblia, Yesu mwenyewe anajiongelea, manabii wanaongea. Isaya, nisome maandiko mawili maana naona Isaya 9. Isaya 9 verse 6.
Isaiah 9, Isaiah 9, Isaiah 9:6 inasema, maana kwa ajili yetu, hii hajawahi soma, nafaa kujua huyu mwana amekuwa kwa sababu yake.
Ni mengi, hata ukiinama inakuja, ukiinama inakuja, maandiko ni mengi. Hatuwezi fanya mjadala. Endelea msomaji.
Tutamsomea hii title ya the Son. Yesu analivaa kwa hii title aje, akijua hiyo biashara itakuwa imeisha.
Juu muda wanasema ni mchache na ni ukweli. Kesho tuanzie kule kwa kiini kule. Tutakuja hata mtaka asubuhi tunaamkia hapa. Sisi hatuogopangi mada maana tunaelewa chenye tunasema.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
Ndio? Ndio? Huyu mtoto ambaye tumepewa uwezo wa nini utakuwa begani mwake?
wa kifalme, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Tuendelee. Huyu mtoto ataitwa jina lake. Hiyo ni jina la Yesu. Hadi nani? Na huyu anakuja kuanzia. Kumbe Yesu ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Atoe hii akate kwa Biblia. Hii akate atoe, kwa sababu hii akate, hii atoe.
Iko dakika ingine. Oh, sawa. Sasa msomaji, unajua wanasema sisi tuko ndani ya Seventh Day Adventist. Wao ndio wametoka.
Hawa wametoka.
Huyu si tumekuwa naye tukihubiri na yeye.
Kabisa.
Hebu msomee 1 John 2:19 hiyo dakika moja.
First John 2:19 inasema
Piga hiyo. Alafu atuonyeshe
walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu hawa.
Ndio.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Ndio. Mbarikiwe.
Haya, sikia vitu sasa. Tunaweza tukaenda dakika ngapi? 10. Imefika saa ngapi? 18:25. Kwa hivyo dakika 10 10, alafu tuingie katika vipindi vingine. Naomba niangalie baadhi ya vitu ambavyo amezungumza. Anza na hiyo kitabu inaitwa Bible Commentary. Tafuta hapo katika Bible Commentary ukurasa wa 439 paragraph number 3. Usikie kujichanganya ambapo anajichanganya. Kumbe hivi vitu mnasoma na mzielewe. Unasikia amepewa jina Yehova. Nani amempatia? Kama yeye ndio Mungu mkuu, nani amempatia? Situmie tu akili. Amepewa, nani amempatia? Si angesema mimi hili jina ni langu, lakini amepewa, nani amempatia kama yeye ndio Mungu mkuu? Hatari sana. Inaitwa Bible Commentary Volume 7 BC 7 BC 439 paragraph 3. Usikie. 439 paragraph number 3. Sikia anatueleza jambo gani? Volume number 7. Amepewa ni jina alipewa. Yesu alipewa. Sasa Yesu ndiye mkuu, anapewa tena na nani? Kumbe kuna mkuu zaidi yake. Oh, ndio maana akapewa. Hiyo ni hatari. Kwa hivyo unapoendelea kutafuta hiyo, ama hiyo tayari imeshaeleweka. Kwa ufupi ni kwamba alipewa jina Yehova, alipewa. Mfano, sikia kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20. Sikia Kutoka 23:25.
Anasema 23:20 anasemaje?
23:20 inasema hivi: tazama, mimi namtuma malaika
Ehe. Naam. Nini? Mungu Baba anazungumza, anasema namtuma malaika aende mbele yako wewe Musa,
aende mbele yako ili akulinde njia na kukupeleka
ili akulinde njiani na kukuongoza kupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake,
Jitunzeni na huyo malaika mbele yake,
msikize sauti yake,
msikilize sauti ya huyo malaika,
wala msimtie kisirani, msimtie kisirani, maana atawasamehe makosa yenu,
msifanye nini? Kwa kuwa ati hata wasamee nini?
hatawasamehe makosa yenu,
Hakuna malaika anasamehe dhambi. Ni nani huyo? Maliza andiko.
kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Jina la Baba anaitwa Yehova.
Yehova
Amepea nani?
amepea mwana Yesu.
Ambaye ni yeye. Sasa Yesu kuita Yehova inamaanisha kwamba yeye ndiye Mungu Baba? Hapana. Hiyo ieleweke. Hiyo ieleweke. Yeye anabaki kuwa mwana wa Mungu kama vile mimi niko na jina la baba yangu la tatu. Si kwamba mimi ndio baba, hapana. Yeye baba yangu anabaki kuwa baba, mimi namiliki jina la baba. Kama vile hapa hakuna mtu mwenye ana jina la baba yake la ukoo, kila mtu ako nalo, lakini si kwamba yeye ndio baba, hapana. Baba yuko ambaye ni Mungu mmoja peke yake. Hilo ndio jambo nafaa kuelewa. Nisaidie katika kitabu katika Testimony volume 8. Anasema jambo moja pale. Testimony volume 8. Sikiliza, anaweza 8T. Sikiliza ukurasa wa 268 paragraph number 2. Aweze paragraph number 3 anasemaje? Alafu tukuje tumsaidie pia katika aya right, tumsaidie ajue kuna Mungu Baba na kuna Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye amerithi jina la Baba. Sikia anasema nini?
228.
Ehe, anasema nini? 268, 268 paragraph number 3. 8T kurasa wa 268 paragraph number 2 ama number 3 anasema nini?
Paragraph number
Ehe, sikia.
3. Inasema hivi, inasema God is the Father of Christ.
Naam. Ati nini?
God is the Father of Christ.
Ati nini? God
God is the Father of Christ.
ati Mungu ni baba wa nani?
Baba wa Yesu.
Huyu anasema ndiye baba. Angalia. Si msome vitabu vizuri muelewe. Kumbe Mungu ndiye baba wa Kristo.
Yesu.
Haijasema Kristo ndiye baba, hapana. Elewa. Elewa. God is the father of Christ.
Christ.
Mambo yako vizuri tu.
Christ is the Son of God.
Ati Christ is, Christ is, Christ is.
The Son of God. The Son of God. The Son of God.
Atoe andiko liseme Christ is the father of God. Hawezi pata hii. Yesu ni baba kwa sababu amepewa jina. Itakuja kusafishia mazingira Isaya 9, utashtuka. Kwa hivyo lazima mambo yawekwe kila kitu mahali pake, ieleweke. Akasema ati wewe SDA sijui nini, sikia. Nisaidie Selected Message book 1.
Selected Messages, Book 1.
Book 1, ukurasa wa 200, ukurasa wa 200 na ngapi? Uweze kuangalia hapo mambo kadha wa kadha hizi 104, 204. Tuangalie pole pole tu, tusikilize itatuelekeza jambo gani, ili ibaki dakika ngapi. Na mimi ningependa apitie kwa hii church manual, maana hii ndio define who are the Seventh Day Adventists. Ameikwepa, amekwepa kando, hajasoma hizo. Dakika 4, sawa. Selected Message book 1 104, 204.
Book 1, 204 1. 204.1.
Ndio anasema nini? Ili tuweze kuangalia pioneer waliamini nini na walitabiri nini kenye kitakachotokea.
Inasema hivi, in a vision of the night, I was shown distinctly that these sentiments have been looked upon by some of the grand truths that are to be brought in Made prominent at the present time.
Sawa.
I was shown a platform
Akaonyeshwa katika msingi fulani
pressed by solid timbers.
ambapo ulikuwa umewekelewa katika baadhi ya nguzo zile.
The truth of the word of God, someone high is responsibility.
Aha, baadhi ya watu viongozi katika position zile kwa kanisa.
In the medical work was directing this man.
Kwa ufupi ni kwamba alikuwa anazungumzia Kellogg, Dr. Kellogg, ambapo kipindi ambapo anaingiza mambo ya Trinity. Sasa nenda paragrafu inayofuata pale.
Inasema, the enemy of souls are sought to bring in the supervision of the Great Reformation.
Ati the enemy of the soul has
Are sought to bring in
amenuia kuleta ndani,
the supervision that the Great Reformation was to take place.
ataleta ndani kwamba msisimuko fulani wa matengenezo katika hilo kundi, katika ama ile katika hilo kanisa, dhehebu hilo. Twende.
The Great Reformation was to take place among Seventh-day Adventists. And that this reformation will consist in giving up the doctrine
Hiyo reformation ambayo huo mfumo utakaokuja utaendelea kushawishi watu wakiendelea kutoa doctrine ambazo,
which stand as the pillars of our faith
kwa hivyo kuna nguzo ambazo tayari zilikuwepo, lakini wale watakuja walete zingine ambazo zimekuwepo zikichunga kanisa kama nguzo. Twende.
and engaging in a process of reorganization.
And engaging in a process of reorganization. Kwa hivyo kulikuwa na organization, hapa ni reorganize.
Organization. Organization. Reorganization.
Aha, twende.
Where this reformation to take place,
Haya mambo yatakapofanyika,
what will result?
matokeo itakuwa nini?
The principles of truth that God and His wisdom has given to the remnant church will be discarded.
Kwa hivyo baadhi ya principle ambazo Mungu amepeana kanisa lake zitahesabiwa kwamba si kitu.
Si kitu.
Twende.
Our religion will be changed.
Ati dini itafanywaje?
Itabadilishwa.
Alafu
The fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years.
that has, hebu inua fundamental principle.
Ndio hii.
Oh, hizo zimesustain kanisa kwa miaka 50, zitafanywaje?
50 will be encountered as error.
Kwa hivyo zitahesabiwa kwamba ni makosa.
Makosa.
Nini kitaletwa? Kitaletwa fundamental belief.
Beliefs.
Ndio leo hakuna ACD hawana fundamental principle, wako na fundamental beliefs.
Beliefs.
Kumbe zilikuwa imetabiriwa itakuja wabadili.
Wabadilishe.
Nini kingine kitakuja?
A new organization will be established.
Ukiona wameshaondoa fundamental principle, hiyo ni new organization inaitwa SDA.
Organization
Kwa hiyo lazima tubaki na ile ya zamani.
ya zamani.
Hujasoma hiyo, malizia andiko.
Books of a new order will be written.
Ndio leo kuna Great Hope, kuna vitabu za Ignatius Loyola na kadhalika, vitabu vya Wasabato vyenyewe vile vya Ellen G. White havichapishwi. Twende.
A system of intellectual physiology, intellectual philosophy
Ata system of, ndio leo kuna theology. Leo kuna tuliintroduce, leo kuna theology.
will be introduced.
Ukitaka kuwa mchungaji ukuwe theology. Haya, mimi nimemaliza. Nadhani hizo ndio dakika ambazo tutachukua. Karibu.
Sawa, inaitwa Kieleweke na kitaeleweka, lakini muda ni mchache, na naomba kesho hii mada irudiwe. Nadhani kitaeleweka vizuri. Msomaji, unajua ndugu yangu anakimbia kimbia na kanyaga kanyaga vitabu za roho ya unabii.
Naam.
Hizi zinafananishwa na vitabu za Paulo, na ningependa nisomee Peter 3:16.
Kabisa. 2 Peter 3:16 inasema
Hiyo elimu nataka uingie nayo kwa roho ya unabii, ndio
vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewana nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu,
Ndio. Unahitaji uwe na elimu ndio uelewe, ndio.
wasio imara huyapotoa.
Sasa hii kitabu yake ameshika, amesema ni iWriting, ndio nataka tuitumie pale. Msomaji, fungua iWriting.
Naam.
Unajua kuna vitu vya nukunukuu kuchanganya watu. Hii ndio new organization mmeanza last year.
Sasa ukianza kutuambia reorganize, si ndio umereorganize? So hiyo kitabu unasoma inakutabiri wewe mwenyewe.
Kabisa.
Twende pale tuwasii bwana.
Early Writings 258.3.
Piga hiyo ndio turudi kwa mada.
Unajua shida yenye makosa yenye amefanya ni kuleta chakula ile ya mifupa kutoa nje.
Hiyo hata hapa, lakini najua Roho wa Mungu atawasaidia.
Hata tuende.
Twende.
I saw a company who stood well guarded and firm,
Anaongelea wale walionekana wamesimama kwa msimamo,
giving no countenance to those who would unsettle the established faith of the body.
wale ambao watakataa msingi ambao umetengenezwa na mwili.
Kwa sababu ya muda tutasonga mbele, inasema some with rejoicing immediately step upon it.
Ndio sisi tutakuwa tunafurahia tukiwa katika huo msingi.
Others commence to find fault with the foundation.
Wengine kama hawa kazi yao wanakaa wanaangalia makosa ambayo msingi umefanya nini.
Wakatoka na old SD.
Wanasema huu msingi kama utengenezi vizuri, sisi hatufanyi nini? Haturudi.
Ingi.
Utengeneze ndio turudi. Ndio nasikia watuambia mwache kusema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, ndio turudi.
They wished improvements made, and then the platform will be more perfect and the people much happier.
Yes. Yes.
Some step off the foundation to examine it and declare to be laid wrong.
Walitoka nje ndio waanze kufanya nini?
Uiangalia kabisa kabisa, hawalitoka,
Wakiexamine. Si unaona wako nje? Tunakuwa nao kwa ibada. Ndio wao wako huku pembeni wanatulaumu laumu, lakini kanisa la Mungu limefanya nini?
linaendelea.
Linasonga. Hiyo ni kama kuna raha niko nayo ni kukaa ndani ya Seventh Day Adventist. Songa msomaji.
Hiyo alikuwa anasoma, ndio tunasoma.
Ndio hiyo hii kitabu yake hii chapa
Inasema, but I saw that nearly all stood firm upon the foundation and exhorted those who had stepped off to cease their complaints.
What? Yes. Wanaleta malalamishi mengi.
Na tunarudia,
Ndio unasikia akikwambia sijui wachungaji wanaenda shule. Soma hiyo vitabu, hata nikusomee saa hii. Kuna watu wanaitwa kwa hiyo vitabu lay preacher na ministers. Ministers wale wanaenda kusoma. Utakuja aje kupinga wachungaji kwenda shule?
Toa andiko waende theology.
Tulia, dawa wacha ingie.
Wachana mambo mengi.
Utakuja kesho tutakutana.
Nataka tuende theology.
Twende taratibu. Shule ni masomo, na ndani ya Biblia chuo kilikuwa chuo kiko cha manabii, watu huenda kusoma.
Si mdomo.
atuambie hao walikuwa wanaenda kufanya nini kwa hiyo chuo?
Hata Yesu
Alitengeneza yake.
alifundisha wanafunzi miaka mingapi? Hii kanisa yake atafungua wapi Kenya? Hata na serikali inasema wachungaji at least waende shule. So hawa watafukuzana na polisi tu, maana shule mmekataa. Somaji, tuendelee na maandiko sasa.
Now, inasema
Sasa mada, hata naomba tusimame. Kesho si mada itarudiwa.
kabisa.
Swali amesema wapi Biblia inasema Yesu ni Baba? Si amepigana na hiyo. Wewe endelea kupigana na Biblia.
Amekataa.
Karatasi zingine la rua msomaji. Isaya, soma urudie rudie 9:6.
Isaya
Biblia inaongea, sio mimi naongea. Piga hiyo.
Hii ninajua ya 23.
6.
9:6 inasema
Mstari 40.
Ndio.
maana kwa ajili yetu,
Kwa maana kwa ajili yetu
maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mtoto tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
nani amezaliwa? Tuendelee. Ndio huyu mtoto naye ataitwa jina lake.
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Ndio, ndio. Sijui tutamsomea kwa Kiluya ama namna gani. Inasema mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Baba wa milele.
Si amerukaruka alisema tulete andiko Yesu anaitwa Baba.
Hiyo andike chini.
Si ndio hiyo? Sasa alirithi mwana akarithi tena baba.
Baba wa Yesu ni baba
Haya. Hiyo baba wa milele, milele ilizaliwa.
wa Mungu. Baba wa Mungu.
Kwa hiyo utaandika Biblia ingine. Hii inaongea muda wangu akiharibu simamisha.
Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri.
Akiharibu muda simamisha. Tulia, tulia, dawa ingie na mimi nitatulia uongee.
Wacha nikusomee Kizungu.
Msomee Kizungu.
Inasema, and his name shall be called
Baba wa Mungu.
Yes.
Wonderful Counselor, the Mighty God,
Yes. Anaitwa mighty who?
the Everlasting Father.
Unajua yeye akisoma Bible imesema mwana wa Mungu, sijui anang'ang'ana kwenda sijui wapi.
Anakwama hapo. Si hatujakataa Yesu ni mwana wa Mungu.
Hata hiyo anang'ang'ana kusoma huko ati Yesu ni mwana wa Mungu.
Hiyo ipo.
Ni John 3:16.
Ipo.
Kabla hata niingie kwa hii Biblia inasema bila Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwanawe wa nini?
Ipo. Akatoa wa pekee
Huyu Yesu anaitwa majina yote. Ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Tumekataa.
Hapana.
Tumuongezee ingine. Luke 24:19. Piga hiyo, asikie ingine.
Luke 24:19. 24:19 inasema,
24:19 mpe hiyo.
hii inasema, akawauliza
24:19 ndio akawauliza.
mambo gani? Wakamwambia,
Soma Kiingereza ndio asikie vizuri.
and he said unto them, what things?
And he said unto them, what things?
And they said unto him, concerning Jesus of Nazareth, which was a prophet, mighty indeed.
Jesus of Nazareth anaitwa nani?
Mighty prophet.
Mighty prophet ni nani? Sasa tutakataa tuweze kusema sina mwana wa Mungu ni mighty prophet.
Jesus Christ. Hatuwezi, hiyo bado ni yake.
Hiyo bado ni yake, hatuna shida na hiyo.
Kabisa.
Ni uniulize tu Yesu anaitwangwa Mungu kwa sababu gani?
Kabisa. Ndio hiyo.
Vigezo hizo nikupatie, na ndio nakuomba kesho tukianza mada naanzia kwa vigezo za kumfanya Yesu aitwe Mungu ni gani? Hatusemi mwana wa Maria ndiye aliyefanyika Mungu, hapana. Ni Mungu alikuwa namna ya mwanadamu. Mungu alikuwa ndani ya mwanadamu. Ndio vitabu zinauliza ilikuwaje Mungu akashikanwa na wanadamu.
Wacha nimuongezee hii.
Mpatie dakika nyingi, dakika ndio tatu.
7 7 ABC 449.3.
Soma msomaji.
Sasa jue hii.
Mpigie.
He came to this world in human form to live amongst men.
Yes. Yes.
He assumed the liabilities of human nature to be proved and tried.
Yes. Yes.
In his humanity, he was a partaker of the divine nature.
Yes. Oh,
In his incarnation, he gained a new title, the Son of God. Hii unang'ang'ana nayo hii unaimba imba hapa. Kuita Yesu kuitwa mwana wa Mungu. Si eti alikuwa kutoka ni new.
So msomee hii pia kitabu, vitabu hizo zenye unadaidai hapa, sijui only vitu gani.
However much a shepherd may love his sheep,
I have a shepherd my love his sheep.
he loves his sons and daughters more.
Yes.
Jesus is not only our shepherd.
Yesu si mchungaji wetu tu. Huyo ni nani anaongea? Ni Pastor SDA Ellen G. White mwenye
Ni Ellen G. White anaambia vitabu zake.
wale wa old yenye anasema old.
Desire of Ages, Desire of Ages 483.
Twende msomaji. Teremka haraka msomaji.
Inasema, Jesus is not only our shepherd, he is our everlasting Father.
Yes. Sijui anasikia nani?
Hii kitabu atupe.
Jesus is who?
Our everlasting Father.
Kama usikii, sijui muda umeisha, sipendi kuharibu. Iko dakika nyingine. Teremka hapo chini msomaji.
And he says, I know my own, and my own knows me.
Yes. Wewe sisi.
Even as the Father knoweth me, I know the Father.
Asante. Sasa inapo unajua anatafuta penye tataja Mungu akinijua hata anajua. Lakini Biblia kitabu kimesema Jesus is
Is not only the main point.
Hiyo imejaa kugonga.
yes.
Hii wacha kurukaruka. The main point hapa ni anaelezea huko.
Hiyo imejaa kumaliza.
Unajua mnachemuka na mimi sina shida ndugu zangu.
Hiyo imekumaliza. Ah, hiyo imekumaliza.
Kesho tunakutana kwa hiyo.
Hata ile nalijua watachemuka, ameuliza what a statement.
Uzuri hiyo imekumaliza. Hiyo peke yake imekumaliza. Hiyo tu statement.
Hii imetumaliza.
Rudia hiyo. Rudia. Rudia tu. Rudia tu. Sikia. Sikia, soma hiyo. Sikia. Desire of Ages.
Paragraph.
Ah, hii ni haya writing. Hiyo Desire of Ages.
Inaanza. Ndio hiyo nimepata mwalimu.
Haya, soma.
Desire of Ages chapter 52
Tumaini la vizazi vyote, chapter number 52.
483.2. However much a shepherd may love his sheep, he loves his son, and he loves his son,
He loves, ngoja ati he loves his
sons and daughters. Jesus is not only our shepherd,
Yesu sio mchungaji tu,
he is our everlasting Father.
ni baba wa milele, na anasema
And he says, I know my own,
na anajua yeye mwenyewe.
and my own knows know me, even as the Father knoweth me, even as the Father,
Ati nini? Ati Yesu ako na baba?
Baba.
Oh, kumbe siye baba.
Kumbe ako na baba.
Ako na baba.
Sasa baba akampatia jina.
Jina.
Kwa hivyo Yesu kuitwa baba amerithi.
Amerithi.
Waebrania 1, sikia, amerithi ama hajarithi? Hata pia mimi nimerithi jina. Kila mtu hapo ako na jina ambalo amerithi la ukoo. Kwa hivyo si kwamba yeye ndio huyo, hapana. Jina la kurithi. Sikia.
Waebrania 1 inasema hivi: mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana
Anza mstari wa pili. Inasemaje? Mwisho wa siku hizi Mungu Baba amesema nasi kupitia Mwana
aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Ati amerithi nini?
Yote.
Amerithi nini?
Yote.
Kwa hivyo mpaka jina amerithi.
Amerithi.
Mungu Baba anaitwa Yehova.
Yehova.
Kwa hivyo Yesu pia anaitwa nani?
Yehova.
Ina maana sasa yeye ndio Yehova. Ako na Yehova.
Ako na Yehova.
Yohana 14:28.
Yohana 14. 14:8.
14:8.
14:8 inasema hivi.
14:28.
14:28. Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasemaje?
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu, tena naja kwenu.
Aje.
Kama mngalilipenda, mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Sawa. Aje.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ati nini?
Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ati nini?
Baba ni mkuu kuliko mimi.
Oh, kumbe Yesu ana baba yake. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba inafaa ieleweke. Sisi hatukatai Yesu kuwa si Mungu, ana uungu, hatukatai, lakini title yake ni mwana wa Mungu. Alafu anasema ati alipewa wakati alifanyika incarnation. Si kweli. Methali 22 mstari wa 8. 8, akisikiliza Methali 8:22. Kabla chochote kijafanyika, Yesu alizaliwa. Kinachozaliwa lazima kuwe na mzazi. Sikia
Methali 8:22.
anasemaje?
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale.
Twende.
Nilitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako duniani.
Twende.
Wakati visipokuwapo vilindi nilizaliwa.
Wakati visipokuwepo vilindi, Yesu alifanyaje?
Nilizaliwa.
Kwa hivyo akizaliwa anakuwa nani? Mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Hiyo ndio fundisho ambalo lipo. Yesu ni mwana wa Mungu. That is the title ya Yesu. Haya mengine yote amerithi kutoka kwa Baba. Mimi niliitisha tu andiko kama kunalo, lije liseme Yesu ndiye baba wa Mungu. Hiyo sikuitisha Yesu ni baba, hapana. Najua Yesu ni baba. Kwa nini? Amerithi na baba yake. Lakini wapi andiko Yesu ndiye baba wa Mungu? Pili, ukija nataka tukupatie dakika zingine 5. Zimeisha tangu 5 kwanza. O moja zifike 5. Sasa kwa dakika 5 ambazo anakuja zungumzia, maana ile yale ya rating ambayo imesoma imezungumzia watu waendelee katika platform kwanza tuangalie misingi. Na sasa hii ni church manual SD, na walikuwa SDA wa kweli walikuwa na fundamental Sasa hao ndio ile katika platform.
SDA principle. Platform.
Unaona? Hii ndio matatizo. Walioenda katika misingi ni hao SDA wa saa hii, wakaanza kuangalia hii ati Mungu Baba ni mmoja tu. Hapana, wacha tuweke Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Si kweli.
Weka Mungu kwa nafsi tatu, moja
Wakaweka Mungu kwa nafsi tatu, ingawa Mungu ni nafsi moja. Tungependa utoe andiko lieleze Mungu ana nafsi tatu kivipi? Karibu. Dakika 5.
Haya, ubarikiwe. Unapambana lakini utakuja elewa tu. Msomaji, umesikia jinsi ndugu yetu anapambana na maandiko, lakini tunataka tumsaidie.
Kabisa.
Sisi Mungu ambaye tunaabudu si mwana tu, ni zaidi ya mwana. Msomaji, Isaya 43 anzia mstari wa 10.
Naam.
Tumsaidie hii elimu ikimwingia huku mbele ataelewa vizuri. Maana hii elimu ya kwanza kututishatisha hapa ati Yesu si Mungu, sijui hizo vitu hizo hapo. Hiyo ni mada ya Waislamu hiyo si ni Waislamu na discuss. Soma haraka msomaji.
43:10.
Usikie Yesu akijiongea.
43:10 inasema, ninyi ni mashahidi.
Wangu,
Yesu anasema nyinyi ni mashahidi wangu. Ukipinga si Yesu, rudi upinge nikuonyeshe ni Yesu anaongea.
asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kuyafahamu ya kuwa mimi ndiye, mimi ndiye.
Ndio. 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 Ati nini?
Kabla yangu
Huyu Yesu anasema kabla yangu.
hakuumba Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine
Ndio. Ndio. Yesu anasema baada yangu hata kuwepo nani?
mwingine.
Twende.
Mimi na mimi, mimi na mimi
Hapo inaingia. Twende.
ni Bwana,
Anaitwangwa nani?
Bwana. Zaidi yangu hapana mwokozi.
Huyo ni nani anaongea? Si ni Yesu?
Ndiyo kabisa.
Sasa kwa kutoelewa unaenda unadandilia kwa maandiko. Na Yesu amesema yeye.
Anafaa some kidogo kidogo ya unganishe ya kwako kwa kitu moja.
Ndio nakwambia shida yetu hatukatai mwana wa Mungu, hatukatai Baba.
Ah ah. Ah ah.
Shida tu ni uelezewe utaratibu upi. Sasa huo utaratibu ndio inakuwa shida kwake.
Kabisa.
Sisi kwetu Biblia inasema, ee Israeli, Mungu wenu ni mmoja. Deuteronomy 6:4. Mungu hawakuangi wawili.
Ah ah.
Mungu si mwanamke, Mungu si mwanamke arithiwe.
Vile hakuna wawili.
Tena anaongelea Yesu kana kwamba Mungu alizaa jinsi mwanamke anazaa, ndio anaitwa mwana wa Mungu. Si hivyo, kesho nitakufundisha kutoka kwa ground.
Ah ah.
Ndio Yesu afanyike kuitwa mwana wa Mungu. Aliitwa kwa nini? Hiyo ndio tutakusaidia. Hatuna Mungu wawili, Mungu ni mmoja. Sasa anakuwaje mmoja? Sasa hapo ndio swali. Huyu Yesu ambaye tunasema ni mwana, somaji, inaitwa 1 Corinthians 15:28. Tusaidie huyu kijana arudi kanisani aje kuhangaika huku sokoni akisumbua watu.
Amekaa nje sana.
Twende msomaji. Twende haraka haraka. 15:28.
15:28 First Corinthians.
Ndio.
15:28,
Alafu igonge na Zakaria. Twende msomaji.
15:28 inasema
Yes. 1 Corinthians 15:28.
basi vitu vyote vikisha kutisha chini yake,
Huyu Mungu ambaye ukisema mwana ni Mungu haelewi, kuna njia yenye vitu zote zitakiishwa chini yake.
ndipo mwana mwenyewe naye atatisha chini yake yeye aliyemtisha vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote.
Ndio. Kumbe Mungu ndio awe yote katika yote, vitu zitatiishwa chini.
Chini
Hata hii kujitua ambaye ni mwana amejitua.
hata
Sasa njia ya kujitiisha chini, yani ni Yesu kurudi katika hali yake.
ile ile ya huko
Maana saa hii akija kwa njia ya mwana hawezi kubalika. Katika mbingu mpya tunapomshangilia Yesu tukimsifu, hatumsifu kama mwana.
na tulimsomea kwa Tito 2:13,
Sasa Zakaria inasema nini?
14:9.
Ndio msomaji. Ndio twende tuabudu, tuabudu njia gani? Hata upige yowe dawa inaingia. Twende msomaji.
19 Zakaria 14:9 inasema 14:9 inasema, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Ndio. Inasemaje? Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja
Hiyo siku Yesu atarudi. Sasa baba atakuwa ameenda wapi?
na jina lake moja. Sasa hii ataelezea.
Hiyo itabidi.
Hii utabidi umeelezea.
Sasa siku ile Yesu akirudi, harudi kama mwana wa Mungu.
Hakuna kutafuta baba.
Anarudi kama Simba wa Yuda, mfalme ambaye dunia itakimbia huko na huko.
Complete.
Wenye dhambi wakimwona Mungu watakufa, wenye dhambi wakiona Yesu wanakufanga.
Hapana.
Ndio nikakwambia hatukatai kuna baba, kuna mwana, baba. Mungu ni wa ajabu, hakuna jambo asiloliweza. Mbele ya wana wa Israeli alikuwa namna ya wingu, wakalifuata. Akatoa namna ya jiwe, likagongwa, likatoa maji, wakanywa. Sasa hatuna shida akitoa namna ya mwanadamu, lakini vitabu zinafundishaje? Aliyeumba dunia ndiye aliyekuja kutukomboa ama ni mwingine? Ndio hiyo kitabu
Inasema
aliyeumba dunia, ambia tu hapo juu haraka haraka, dakika haziko.
the word was
Kama mtu na block. Soma hapo. Bible Commentary volume 7, wende ukalia hapo usiku ndio kesho mkuje mkiwa na kitu ya kufuata.
7a. The word was made by him, and Without him was not anything made that was made.
Yes. Mungu aliyeumba dunia anaitwa nani?
Yes. Yes. If Christ made all things,
Kama Yesu ndiye aliumba kila kitu,
he existed before all things.
yeye ni alikuwepo kabla ya kila nini?
The words spoken in regard to this are so decisive that no one need to be left in doubt.
Yes. Sasa huyu na mashaka mengi.
Christ was God essentially.
Christ was who?
God essentially.
Yeah.
And in highest sense, he was with God from eternity.
Sasa unajua kutoelewa.
Haya, sawa.
As if he was God.
Unaenda tena
Hii kitu hamwezi elewa.
Haya, kweli kutetea utatu ni shimo refu sana. Kwa hivyo nadhani labda tutaulizana maswali kama itawezekana, ili tuweze kusaidiana. Ningependa tuulizane maswali mawili tu, alafu baadaye kuwe na majibu. Swali dakika 2, majibu dakika 3 peke yake. Na mimi ndio nimeanza mada. Mwenye alikuwa na swali upande wenu anaweza kaniuliza. Chombo kiko hapo.
1 2. Sawa. Asante mwalimu. Nisomee Yeremia 10:10. Ndio tujue huyu Yesu yenye Yeremia 10:10.
Yeremia 10:10.
Yes.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Yeremia 10:10. Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele.
ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawezi kuyastahimili hasira yake.
Ehe. Asante mwalimu. Wali huyo Bwana, huyo Mungu ndio tunamtafuta, ni Mungu huyo Bwana ama sio Bwana? Nipe Yeremia 23:23.
Yeremia 23:23.
Yes, teremka, naenda swali haraka.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasema aje?
Yeremia 23:23 inasema, mimi ni Mungu aliye karibu,
Teremka. Mimi ni Mungu aliye karibu. Huyo ni Bwana Yesu anasema.
asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali.
Asema Bwana, mimi sio Mungu aliye mbali.
Je, mtu yeyote aweze kujificha mahali pasiri nisimuone?
Je, nisimuone?
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Je, mbingu na nchi hasikujawa nami?
Je, asikujua nami?
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu.
Asante, wachie hapo. Sasa tuende Mwanzo 2:7. Niulize swali hapo.
Mwanzo 2:7. Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasema aje?
Kitabu ni cha Mwanzo 2:7.
Teremka mwalimu.
Inasema hivi. 2:7.
2:7.
Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akamupulizia pumzi hai,
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Sasa swali langu sasa, tukisema Yesu sio Mungu, ya kwamba na Biblia imesema Bwana Mungu ndiye alifanya mtu kwa nafsi hai, akawa nafsi hai. Sasa je, kwa hivyo Yesu sio Mungu na Biblia imesema Yesu ndiye alimfanya Mungu kwa nafsi hai. Kuja niambie kama Yesu hakuumba ama aliumba.
Aya writing ukurasa 140.
140 ale writing.
Wakati mwingine unajipanga ukija kuuliza swali, si hiyo hakuna swali hapo. Soma hii.
Inasema hivi, lakini wakati Mungu alipomwambia mwanae, lakini wakati Mungu alipomwambia mwanae, tufanye mtu kwa mfano wetu
Na ati nani alimwambia nini? Na tufanye mtu kwa mfano.
wetu.
Nani alimwambia mwingine?
Mungu Baba alimwambia mwana
Mungu Baba ndiye alimwambia mwanao ambaye ni Yesu Kristo, na tufanye mtu kwa mfano Oh, Wakolosai 1:14.
wetu.
Wakolosai 1:14.
Sikia. Sisi hatuna shida Yesu kuumba, aliumba kupitia nini? Ni Baba. Chain, nataka nikueleweze chain maana yake inaendaje? Sikia.
Wakolosai 1:14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Sawa. Twende. Oh, kwa hivyo Yesu ni mfano wa nani?
Mungu asiyeonekana,
Yesu ni mfano wa nani?
mfano wa Mungu asiyeonekana,
Kumbe kuna Mungu ambaye haonekani.
haonekani,
Sio kwamba Yesu ndiye Mungu, hapana. Mungu Baba, hapana. Yesu ana uungu, lakini ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Teremka na andiko. Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
kupitia Yesu vitu vyote vimefanywaje?
viliumbwa,
Kwa hivyo Yesu kupitia yeye vitu vyote vimefanywaje?
vinaumbwa.
Ufunuo 1:1, nimsaidie jinsi ambavyo taratibu zinafanyika. Hata miujiza yenye Yesu alikuwa anafanya, si Yesu alikuwa anafanya, Baba, Mwana, malaika.
Ufunuo 1:1.
Sikia hapo.
Ufunuo 1:1.
Twende.
Ufunuo wa Yesu Kristo
Aha.
aliyopewa na Mungu awaonyeshe watu wake mambo ambayo
Aha. Watumwa wake awaonyeshe.
inasema hivi, awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Aha.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika
Naye Yesu akatuma kwa mkono wa malaika.
akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Kwa hivyo ufunuo ni wa nani?
Ni wa Yesu,
Kulingana na hilo andiko, ufunuo ni wa nani?
wa Yohana, wa Mungu,
Ufunuo ni wa Mungu, amepewa na Mungu.
amepewa na Mungu
Naye Yesu akapeana kwa nani?
kwa Yohana,
Malaika. Malaika wakapeana kwa wanadamu.
kwa wanadamu,
Kwa hivyo Baba ndiye anasema, Yesu anatenda kupitia malaika.
malaika.
Hivyo tu, hakuna kitu kingine. Kwa hivyo kwa ufupi, Yesu aliumba kwa nguvu za Baba. Mfano 5:26 Yohana anasemaje? Hili ndio swali nauliza tu swali, by the way. Nauliza swali.
5:26 Yohana inasema hivi, 5:26 Yohana, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Hiyo ni swali nauliza. Aha. Twende. Yesu anasema kama vile baba yake alivyo na uzima nafsini mwake,
vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
nani amepatiana uzima?
Baba
Na Yesu amepewa nini?
uzima na Baba
Na nani? Sasa nataka andiko, Yesu ndiye amefanya nini? Amepeana uzima.
uzima,
Maana tumeona Yesu amepewa nini?
uzima.
Sasa nataka andiko, swali langu tu, kunalo andiko nalo ndio Yesu akuwe Mungu Baba wa kweli pekee peke yake. Kunalo andiko linasema yeye anapeana uhai? Kama kunalo. Sikiliza swali vizuri, maana andiko limetoa Yesu ni Baba kwa kurithi jina. Sasa tunauliza swali kulingana na ile andiko, maana kuuliza ni dakika mbili. Sasa tunauliza swali kulingana na ile andiko. Yesu anasema amepewa uzima na Baba yake, na nyinyi mnasema huyo Yesu ndiye Baba tu, huyo Yesu ndiye Baba. Swali ni wapi andiko Yesu anapeana uzima kwa Baba? Na pia kama hakuna, nasema tu hakuna, usishinde kurukaruka. Dakika zako tatu, karibu.
Unajua kuna maswali mengine juu ya kuanzia mada juu, lakini kesho juu tutaanzia chini, nadhani kitu kitaeleweka vizuri. Msomaji, nadhani pia saa zingine Kiswahili hupoteza maana ya kitu. Kuna andiko ambalo amesoma kulingana na swali ambayo ameulizwa, Wakolosai 1:15. Naomba iwekwe sawa kwanza, kisha tuendelee. Tumia Kiingereza alafu angalie na Kiswahili uone kama ziko na maana sawa.
Wakolosai
Ndio ametuambia Yesu ni mfano tu wa Mungu.
1:13.
Inasemaje? Colossians
1:18
1:15.
1:15.
15 inasema naye ni Kiswahili inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Tumia Kiingereza nayo.
Soma Kiingereza.
Who is the image of the invisible God?
Image. Same.
Ukisikia neno image kidogo, nadhani mwenyekiti ama mwalimu, andiko ni langu, dakika ni zangu, naomba nilitumie.
Image. Haya, sawa.
Wewe utapata muda wako. Image na mfano, wewe umesema is it same thing?
Ongezeka sanamu.
Image ni sanamu, ni kitu cha kuonekana. My image So ukisikia image of God, so inasemaje? Maliza hiyo statement kwa Kiingereza.
Inasema who is the image of the invisible God?
Yes. So huyo Mungu ambaye haonekani, tunaona Yesu, tunajua tumemuona. Huyo Mungu ambaye haonekani, tukiona Yesu tunajua tumeona nani? Si ati tunaona mfano ati sasa huyu amejifananisha na Mungu na kuna Mungu. Hapana, Mungu anatuonekania kupitia kwa Yesu.
Anaitwa express image.
Ndio kesho tutasoma Bible Commentary Volume 5, lakini tukiweza ipata. Wakati mwanafunzi anaambia Yesu, tuonyeshe Baba ya kutosha, Yesu alimkemea.
Filipi,
Filipo alikemewa na akaambiwa ukiniona mimi sio Biblia inaongea.
umeona Baba.
Sasa huyu anataka mwingine, lakini tukasema ya kwamba kwa ajili ya ukombozi Mungu hakuzaa Yesu kama mwanamke.
Haujaona mfano wa Baba.
Tukasema katika hali ya Mungu, Mungu anafananishwa nikiwa hivi nisimame hivi, alafu nitoke mwingine awe kando. Huyu mwenye ametoka akawa kando, hawi mwingine zaidi yangu. Sasa Yesu alitoka ndani ya Baba, anakuwa kweli yuko kando. Huyu Baba ndiye anakuwa shina la kila kitu. Yesu anakuwa yuko pale, lakini tunapomwona Yesu ndiye atufikie sisi wenye dhambi. Tukimwona Mungu tusife. Sasa akachukua umbo la mwanawe na alijua dunia itaanguka. Wakati alijua dunia itaanguka, akajua namna nyingine, kukawa kuna Baba kuna Mwana. Ndiye akasema na tufanye, na tufanye. Anaambia Mwana akijua dunia itakuja fanya nini? Anguka. Ndio nikasema baada ya yote tukishakombolewa tuwe watakatifu, maana Yesu anaitwa Mungu.
Biashara imeisha.
Hatui na Mungu wawili, tunakuwa na Mungu mmoja.
Imeisha. Tumerudi huko kwenye walikuwa hivyo.
Tunakuwa tumerudi kule kule. Lakini ukifananisha Mungu na kuzaa kwa wanadamu, yeye anatuambia mimi nikizaa mtoto, mtoto wangu anaitanishwa na jina langu. Sasa hiyo ndio style anapelekea Mungu. Mungu afananishwi na hiyo. Msomaji, andiko la mwisho alafu niulize swali.
Yes.
Msomaji, Timotheo, naomba irudiwe.
Naam.
Timotheo 3:16. Hebu soma hapo First Timothy. Aelewe vizuri.
First Timothy.
Yeye anasema Yesu aliridhiwa. Mungu si mwanamke aridhiwe na Yesu, Mungu aridhiwi. Nadhani hiyo tuelewane vizuri. Soma First Timothy 3:16. Twende haraka. Kesho tutaanzia kule chini. Mwenye atakuwa ameelewa. Tunafikanga tunakubali mwana aje, tunakubali baba aje, na anakuwa aje, tuna Mungu mmoja.
First Timothy.
Hiyo ndio swali. Msomaji 3:16. Piga hiyo haraka.
Inasema
Gazeti. 3:16. Situandikia swali.
na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Ndio.
Mungu alidhihirisha katika mwili,
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
akajulika kuwa na haki katika roho.
Mungu alidhihirishwa. Ukisikia Mungu alidhihirishwa, hatuna Mungu wawili, ni mwili. Mungu alikuwa ndani ya mwili. Sasa sisi Mungu wetu si mwenye alizaliwa na Maria mwili, ni ile mwenye alikuwa ndani ya hiyo mwili, ndio sisi tunaita Mungu. Hatuna Mungu mwingine zaidi wa hiyo.
Kabisa. Kabisa.
Kesho kitaeleweka, lakini swali, atupe andiko moja kwa Biblia ama kwa roho ya unabii inasema Yesu sio Baba. Hivyo tu mada.
Oya, mimi nauliza swali moja kama nimeenda.
Si ndivyo? Atupe andiko. Tukutane tu kesho.
Sawa, ni sawa tu.
Nadhani iko sawa.
Haya, kesho
Hata nikiuza mbali.
Tunaanza saa ngapi?
tutaanzia hapo saa 10 kwenye alama kama kawaida.
Wenyewe chini sasa.
Kwa hivyo kesho tutaelewa, tutaeleza mambo hayo ili watu wapate kuelewa. Hata tuingie kipindi cha unabii pia tuweze kugaragaza vitu kadha wa kadha, tuweke mambo vizuri.